Lakini ninajua kwamba walimu wanawaambiaga mambo mengi ambayo mnatakiwa muwe nayo ili mfanikiwe. We know, tunajua. Lakini jamaa mmoja anasema, anaitwa Johann von Herder. Anasema, without inspiration the great powers in us remains dormant. There is fuel in us which needs to be ignited with sparks. Ndugu mtazamaji, nafikiri unasikiza hiyo lugha, eh? Kwamba bila hamasa mtu anaweza akawa na uwezo, lakini kipaji chake au uwezo wake ukawa dormant, ukalala, ukadumaa, ukashindwa kufanya kazi. Sasa inabidi atoke mtu nje aje awashe yale mafuta ambayo yako ndani ya mtu, alafu mtu alipuke asema, ah, kumbe naweza mwanangu. Hey, kumbe mwanangu na hii, kumbe naweza. Kumbe mwanangu, kumbe hii si issue, kumbe nilikuwa najifanyia mwenyewe ni kwamba issue. Kwa hiyo anaanza upya, anakuwa na msukumo mkubwa, anajitoa kwa jambo la muhimu, anafanya vizuri, alafu anakuwa at the top. Anakuambia see you at the top. Yes. Kwa hiyo najua walimu wanawaambia maneno mengi, lakini sisi tumekuja kuwa inspire, kuhamasisha. Kama nilivyokuambia, ninajua kwamba mnatakiwa muambiwe maneno mengine. Nikiwa shule kuna maneno mengi mimi sikuambiwa, niwaambiwa bwana Sikayinda unataka upate A tu. Lakini maisha hayahitaji wakati fulani ile A inashindwaga ile. Ile A unayoitafuta hapa inashindwaga. Lazima mjenge vitu vingine vya ziada. And sometimes those are the things that push us to come here and tell you. Wao walimu wanaambia mwanangu fanya hivi, fanya hivi ili upate A. Lakini vingine wanaweza kasahau kwa sababu they would like you to get A only. Kwa hiyo tunakuja si kuchangia, tunavaa viatu vya walimu. Kwa hiyo ninafahamu unajua mengi, lakini unapokutana na mtu mgeni ambaye hujawahi kukutana naye, anaweza kukupa wazo moja alafu likabadilisha historia yako. Uongo kweli eh? Yes, yes. Yaani anaweza akakupa wazo alafu ukaanza kuishi maisha yako kwa mtindo mwingine tofauti. And that is what is pushing us to come here and tell you. Leo nimekuja kuambia jambo moja. Lazima ubadilike. Kwa hiyo nilichowaletea leo ni mabadiliko katika maisha, kwa sababu unawezekana kuna weaknesses ulizonazo zinakufanya usiende unakotaka kwenda. Ninajua unajua namna ya kufaulu. I know, lakini je, una sifa za kufaulu au walimu wanatwanga maji kwenye kinu? Kwa sababu inawezekana baba na pesa nyingi, kwa hiyo anasema mimi bwana mwanangu lazima asome, lakini kumbe huna sifa ya kusoma. We come and tell you kwamba lazima uwe na sifa, na ujue kwamba shule hii itakutengenezea maisha, hii itakubrand, hii utaitwa profesa hapa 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 hapa. Chonga maisha yako hapa hapa, panda mti utoe matunda. Piga makofi kwanza. Kama kuna mtu haikuwahi kupata division 1, wewe sema mimi ni wa kwanza. Wewe sema mimi ni wa kwanza. Sema mimi ni wa kwanza. Sema tena. Mimi ni wa kwanza. Yes, inawezekana kwenye familia yako hakuja kuwa daktari, hakuja kuwepo yoyote ni profesa. Wewe ni profesa wa kwanza kwenye familia yako. Wewe ni mtu mkubwa wa kwanza kwenye familia yako. Usiangalie kwamba familia yako ikoje. Tunakwambia wewe ni wa kwanza. Kwa hiyo jua kabisa kwamba una wajibu mkubwa, una jukumu kubwa wa kuwa na sifa za kufanikiwa. Kwa ndio kuja kuambia mabadiliko. Kwa sababu kama una tabia zisizokusaidia kufanikiwa, hata kama unasema utapata division A, hautapata. Wewe haujisomeagi, wewe hufanyi homework, wewe unalazimishwa darasani, wewe ni mchafu, unapewa adhabu. Nakumbuka miaka ya nyuma unaweza kuwa wenzako wengi wanasoma, wewe umepewa adhabu na unapalia kule, unakosa kipindi. Wewe ukipita wenzako wanakuambia na huyu naye, wewe ni msumbufu. Hizo sifa zitakufanya usifanikiwe. Kwa hiyo nilikuja kuambia uhitaji kutafuta mafanikio, tafuta sifa, value, thamani kwamba wewe ni wa kufanikiwa. Yani in you, katika maisha yako kuna mtu yuko ndani yako, lakini kuna mtu mwingine yuko nje. Nataka kuuliza swali. Wewe unafikiri nani atafanya wewe ushindwe?
Kwa majina naitwa Angel Anthony Ntobi. Mimi mwenyewe ndo nitakayejifaulisha.
Ndugu wanafunzi, mpigane makofi. Wewe kijana, hebu njoo na wewe tuambie, wewe unafikiri nani ni mtu wa nje au ni yule ambaye yuko ndani yako atakufelisha? Jitambulishe kidogo alafu tuambie.
Kwa majina anaitwa Hilary Charles Magach, ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Katika hili swali nitajibu kwamba Mtu wa nje ndo anaweza akanifelisha, kwa sababu mtu wa nje, sio kila mtu ambaye yupo nje anatamani kuona mafanikio yako. Watu wengi wa nje wanaanza kwa anakuwazia mabaya ambayo yanaweza kukufika.
Jamani, amejibu eti kwa sababu yake. Nauliza tena ndugu, hata wewe mtazamaji unanisikiliza uko unisikilize. Na kuuliza hivi, wewe jamaa umekaa nyumbani, alafu jamaa anasema mwanangu tukaibe pale kuku tukauze. Alafu kienda ukishikwa kule eti wakulaumiwa ni yule aliyekushawishi. Wewe mtazamaji unasemaje? Nauliza tena, wewe unafikiri nani atakuwa amesababisha? Mvulana mwingine njoo sema. Njoo sema wewe unasemaje? Kwa sababu haya mambo ya msingi, ndugu mtazamaji, haya mambo ya msingi hawaelewi hawa.
Mimi mwenyewe.
Piga makofi. Katika dunia wako watu wengi watakuharibia, wako watu wengi watakuja, watakupeleka kushoto hata kulia, lakini msimamo wako ndio maisha yako bora ya kesho. Tunaelewana? Tunaelewana? Lazima uwe na msimamo kwa sababu unajua ulichokifuata hapa Agape ni kikubwa mno kuliko vitu vingine vyote. Kwa hiyo unaviacha, unavipiga chini, unaangalia mbele kwamba mimi nataka kupata degree yangu. Unakuja hapa wewe huoni form 4, wewe huoni form 6, unaona kitu mbele kikubwa. Ndio maana nakwambia kile unachokiona kule kilete hapa ili kuhamasishe. Kwa hiyo anayekuharibia ni mtu wa ndani, ndio hafanyi homework, ndio asikilizi, ndio mwenye kiburi, ndio huyo ambaye akishawishika anaenda. Akiambiwa mwanangu kuna mpira kule, yuko tayari kuacha shule aende kutoka asubuhi akapate kiti mbele kule akashangilie. Anaacha nini? Anaacha nini? Kwa hiyo wale walioanzisha mpira kule waliosema okay leo kuna mpira pale ni wakulaumiwa jamani? Sio huyu aliacha mwenyewe. Unaona ndugu mtazamaji, haya mambo mimi sikujua. Nimejua nikiwa saizi mtu mzima. That's why I tell these young men, they don't know. They don't know. Wewe ndio adui wa maisha yako. Wewe ndio adui. If you fail, umejifelisha mwenyewe. Kama ukipata A, ni jasho lako mwenyewe. Kama ukisema mimi hapa mwanangu, hapa mimi sitoki bila A, utaipata A. Kwisha.
Asante. Kwa majina naitwa Samuel Fuluko Komba, ni mwanafunzi wa Agape Sekondari. Nipo kidato cha tatu. Ndoto zangu nikimaliza masomo nataka niwe mwanasheria ili kuepusha makosa na kuwapa watu haki zao. Asante.
Kwa majina naitwa Zawadi David, ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Mimi ndoto zangu nikimaliza form 4 ni kuwa daktari. Malengo yangu kwa kuwa daktari ni kwamba niweze kuwaponya wote wagonjwa wanaosibu katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Collins Alexander Boniface Mbele, nipo kidato cha form 4. Mimi nikimaliza shule ningependa kuwa the Attorney General, mwanasheria wa nchi, ili niweze kutatua makosa yote ya kisheria sheria yanapotokea nchini kwetu, sana sana sababu napenda kutetea haki za watu.
Kwa jina naitwa Samson Damson Mwiga. Mimi ni mwanafunzi wa Agape, nipo kidato cha pili. Ndoto zangu mimi ni kuwa engineer. Na hizo ndoto zangu kwa engineer ni kwamba ni kujenga majengo mbalimbali ya taifa na kuleta maendeleo kwenye taifa. Kwa mfano kwa kujenga majengo ya serikali tofauti tofauti, imradi waniamini kwa kujenga majengo mengine mengine.
Kwa majina naitwa Maulidi Dunia Maulidi, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Agape. My future plan, natamani kuwa sana engineer, imradi niweze kujenga ndege na majumba mbalimbali ili nionekane mtu mkubwa katika hii dunia.
Kwa majina naitwa Humphrey Francis, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Agape. Mimi ningependa kuwa mfanyabiashara mkubwa, na nikiwa mfanyabiashara nikiweza kupata hela nyingi nitaweza kusaidia watu ambao hawajiwezi kama wazee au watoto yatima au wajane.
Jina langu ni Gloria Kassis, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Agape High School. Napenda kuwa daktari wa wanawake ili kuweza kuwasaidia wanawake wanaosumbuliwa na magonjwa ya kike tofauti tofauti.
Ndugu mtazamaji, hauna tofauti na tulikuwa tunawaambia vijana, lazima uwe na kitu ambacho unatupa macho huko. Ndio maana nitoa mfano kwa historia ya wanafunzi kwamba unapotembea msituni unaweza kila mtu ana kitu anachokiangalia au anachokitafuta. Na wewe katika maisha haya uko uliko, kama uko kazini, je, unatafuta nini katika kazi? Kama uko katika ujasiriamali, unatafuta nini katika ujasiriamali? Kama uko katika biashara, unatafuta nini katika biashara? Je, umejitoa kiasi gani kwenye hiyo jambo?
Kwa sababu katika maisha haya hauwezi kuwa mtaalamu kwa mambo yote. Lazima ujitoe kwa jambo moja ambalo unaona ukilifanya litabadilisha historia ya maisha yako. Kwa hiyo ni kusihi na wewe unapofanya shughuli zako, jitoe usiku na mchana kutafakari unawezaje kuboresha shughuli zako, na hiyo itakubadilishia historia yako. Kumbuka, mtu hawi mashuhuri ndio akafanya jambo, bali mtu huanza kama alivyo alafu anakuwa mashuhuri.